Wewe umeona huku ni kwa kujificha kwa dada yako na kunidharau mimi pamoja na familia yangu, si ndio maana yake? Simaanishi chochote. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Shika.
Mimi nilikwambia nakuja kwa dada lakini.
Shika. Shika.
Hii nini sasa?
Hii ni talaka. Shika talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu na zingine zinaprintiwa. Nisikize nikwambie, mimi na wewe ni basi. Yaani ni basi ile mwisho. Alafu kitu kingine, kaa mbali na ndugu zangu. Fanya maisha yako na mimi nafanya maisha yangu. Wewe sio wa kutukana ndugu zangu mimi. Yaani umekaa kabisa umejiachia leo unamtukana mjomba. Unamjua mjomba wewe? Ametushauri mangapi mimi na wewe? Sina kuuliza ametushauri mangapi mimi na wewe? Leo hii unakaa unamtukana, unamvua nguo, unamdhalilisha. Mtukane huyu dada yako. Huyu ndo mtukane, mtukane. Wewe si unaona kila kitu. Baki na dada yako. Si unaona? Wewe muone kichwa chake kitakwenda kupiga mimi. Sitaki nikuone popote pale. Kaa mbali na ndugu zangu, kaa mbali na mimi mwenyewe. Tukana na dada yako huyu, mbavu mkubwa wewe. Shenzi.
Yaani wewe ni mwanaume mjinga sana. Yaani katika wanaume wajinga hapa duniani wewe ni namba moja. Yaani umemwacha mke wako kwa kusikiliza maneno ya watu, tena maneno ya mjomba wako. Sasa nikwambie, huyo mjomba wako ni muuaji, tena ni muuaji kabisa. Na nilisha kuonya mara kadhaa kwamba mjomba wako sio mtu mzuri, lakini hukutaka kunisikiliza. Ukaamua umwache mke wako, mke ambaye mmepambana kuanzia mwanzo mpaka pale mlipofikia, kirahisi tu unamwacha. Yaani wewe ni mjinga sana. Sasa unajua mke wako yuko wapi sasa hivi? Unajua mke wako yuko wapi?
Hapana, sijui.
Sasa ulipomwacha mke wako pale, alidondoka na akapata presha.
We.
Yuko hospitali. Kwa hiyo uende na ukamuone.
Moze, mimi nimekuita hapa kwa ndugu yetu. Wewe ndo chanzo na sababu ya mambo yote kuto kuona ujamaa. Japokuwa ndio tuna matatizo yetu sisi, ndio tuna mitihani ambayo tunapitia. Lakini wewe kwa nini ulienda kwa mganga ukamwambia mtibie huyu? Mganga baada ya kumtibia mwisho wa siku macho yameharibika kabisa. Ndio anasumbuliwa na majini, tunasumbuliwa na majini wote, lakini wewe kwa nini uende kwa mganga mpaka ndugu yetu anateseka? Hivyo basi, endekee tuhangaike. Mimi na wewe tuhakikishe tunapambana juu chini, huyu ndugu yetu aweze kuona tena, yani macho yake yawe watching is backing again, tena aweze kuangalia. Au Au ni huyu anaona focus, anaona giza, anaona anapapasa papasa, anapapasa papasa kama vipapasio.
Hilo ndio jambo la msingi. Nimemiss kuona tena.
Mimi nilikuwa na wazo. Nilikuwa na wazo huyu tumpeleke akakione kipochi manyoya.
Eh?
Unakijua kipochi manyoya?
Eti?
Kipochi manyoya?
Eh. Ataona huyo akikigusa huyo.
Hiba. Pochi manyoya ndo nini?
Yaani Moze, tuache masiara. Huyu akiona kipochi manyoya atakadiria tu ataweza. Huyu tumpeleke aidha kwa daktari tujichange change atibiwe. Kipochi manyoya ndio nini tena?
Wewe unaonaje?
Mimi naona huyu tumpeleke kwa daktari. Tukimpeleka kwa daktari atatibiwa, ataona macho yake atakuwa watching in Africa is Africa.
Ila unajua hata kama hiyo pochi manyoya pia anaweza nikaona.
Acha
Mimi natamani kuona.
Unaonaje kipochi manyoya? Wewe tumpeleke kwa daktari.
Wewe unaonaje?
Naona hivi tumpeleke kwa daktari. Huyu akipona atasaidia familia yake.
Wewe unaonaje?
Ninachokiona mimi hapa ni kwamba hivi huyu mpaka dakika hii familia yake yote inatulaumu sisi.
Wewe unaonaje?
We Moze. Naona wewe Moze kaanza tena.
Tutengeneze future nzuri ya maisha ya huyu mtu. Atapotea.
Wewe unaonaje?
We Moze. Mimi naona Moze kaanza tena huyo.
Kaanza tena nini? Tunajadili kuhusu kupeleka hospitalini na wewe.
Sasa mbona hayupo serious?
Hali ya kiamu kweli kipofu asumbufu. Moze, mimi naona hivi huyu tumsaidie. Familia yake inakuja kutushukuru sisi.
Wewe unaonaje?
Moze, huyu jamani ndugu yetu sisi.
Wewe unaonaje?
Unajua huyo Moze ana dawa yake. Yaani huyo Moze anatakiwa apiwe ngumi ya kipofu. Yaani unajua ngumi ya kipofu ni nani? Ni nzito sana.
Wewe ni kipofu, wewe hauoni, wewe tulia.
Mimi naweza nikampiga huyu.
Wewe unaonaje sasa?
Naonaje vipi?
Unaona wewe unaonaje?
Mtaonaje na sioni?
Ndio maana nakuuliza wewe unaonaje?
Mimi kipofu.
Wewe unaonaje?
Naonaje vipi?
Unaona wewe unaonaje?
Mtaonaje na sioni?
Ndio maana nakuuliza wewe unaonaje?
Mimi kipofu.
Wewe unaonaje?
Naona nini tena?
Ndio wacha usumbufu sasa, kama uone, wacha usumbufu. Tumsaidie.
Wewe unaonaje?
Moze, tumpeleke hospitalini.
Wewe unaonaje?
Sioni chochote, tumpeleke hospitalini.
Wewe unaonaje?
Na watu aende hospitalini wewe.
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Kwani wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Moze, wewe utia hasira wewe.
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Hakuna, wewe unaonaje?
Mshike wewe.
Wewe unaonaje?
Wewe, Iba mshike wewe.
Wewe unaonaje?
Mshike mlete hapa, mshike mlete hapa. Iba, Mshike, Mimi nakwambia muda wote naona, yaani
mtoto mshenzi sana huyu. ni mshenzi. mimi namwambia ananiambia mimi naonaje? Mimi naonaje?
Umemshika?
Yeye anaonaje?
Umemshika?
Yeye anaonaje?
Umemshika?
Yeye anaonaje?
Ataonaje aje?
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiriki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imempoza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye. Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Samahani yangu, nilikuwa nimepatwa na matatizo, nilipata presha ghafla. Kwa nimekaa hospitali huko kidogo, nimejisikia nafuu, nikasema ngoja niende kwa wiki yangu ili tuwahi kwenda kwa yule mganga niweze kumsaidia mume wangu.
Hivi Nice, muwai na nani kwanza? Muwai na nani? Eh? Mimi nanyanyua mguu wangu kukupeleka wewe wapi? Mimi huyo. Nice. Nilikupenda sana wifi yangu. Nilikuomba msamaha yakaisha, lakini mimi sasa hivi mimi na wewe basi Nice. Sitaki tena urafiki na wewe.
Kwa nini wifi yangu?
Kwa nini? Hivi Nice, wewe unaweza kumtukana mjomba wangu wewe? Eh? Wewe kumtukania yule mzee kweli ya Nice? Angekuwa ni mjomba wako kabisa ungeweza kunyanyua ulimi wako na kumtukana? Eh? Alikukosea nini baba watu mpaka kumtukana? Sijui hujafundwa wewe mwanamke.
Wifi, naomba unisamehe. Lakini mimi mjomba sijamtukana kwamba nilimwambia tu, yani mimi sijamtukana, nilimwambia tu kuna maneno ambayo aliniambia mimi yalinikera, kwa hiyo nikamwambia, sikumtukana wifi, naomba unisamehe.
Huwezi kumtukana mjomba wetu hata siku moja wewe. Yule yule sisi ni mama yetu aliyobaki. Wanasema mjomba ni mama, kwa hiyo yule sisi kama mama yetu katulea toka tunakuwa hivi. Leo hii unakuja kutukania mjomba wetu. Huna hata haya, muangalie kwanza.
Wifi, naomba tuende tu kwa mganga ili nikaweze kumhangaikia mume wangu wifi.
Kweli Nice unafanya mjomba wangu mpaka anatoa mchozi kwa ajili yako Nice. Mjomba wangu analia mbele yangu. Hivi ni heshima hii kweli Nice? Hivi angekuwa mjomba wako ungethubutu hata kumtukana wewe?
Wifi, mimi nitaenda kumwomba hata msamaha kiukweli, lakini sijamtukana, yaani ni hasira tu, sijamtukana wifi. Nilimwambia tu wifi yangu, mimi sijamtukana, haki ya Mungu tena.
Sasa sitoi mguu wangu hapa kwenda na wewe, mshenzi mkubwa wewe. Na nimesema koma kunizoea. Urafiki wetu mimi ushaisha. Kwa nini unanitukania mjomba wangu? Ungekuwa unampenda Ibra kweli ungemtukana mjomba wake?
Wifi, usinifanyie hivyo. Mimi ni kama mwanamke mwenzio wifi yangu.
Nimekwambia sitaki urafiki na wewe. Kuanzia leo sitaki mimi na wewe urafiki uishe hapa hapa. Nageuka.
Nikifumba macho nikifumbua nisikuone Nice.
Naomba unisikilize wifi yangu.
Toka Nice. Nice toka.
Mdogo wako anaangamia wifi.
Sitaki kukuona Nice, toka. Unanigombanisha mimi na mjomba wangu, wewe sio mtu, ni nyoka. Toka ndani kwangu. Mshenzi we, mbwa wewe. Mnafiki mkubwa wewe.
Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita kwa simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye.
Mganga! Mganga!
Hey! Kumekucha tena. Shida gani? Shida gani?
Nimekuja mteja wako mganga.
Mteja kila siku mteja, amnipumzishi. Nisioge. Eh? Nisipake hata wanja sasa mimi muda wa kutoka. Ah, kuna balaa gani na trend?
Mganga, lile sharti uliotupa la kuleta damu imeshindikana. Kwa mganga, nilikuwa naomba unibadilishie sharti maana siliwezi, ni gumu.
Eh? Asa kama damu imeshindikana mimi nakusaidia nini hapa? Eh, kipi cha kukusaidia wewe? Nimekwambia kaite damu lita 1 imekushinda, nikwambia lita 10.
Amna mganga, mimi najua huwezi kushindwa. Naomba uniangalizie sharti lingine ili siliwezi, ni gumu mganga.
Asa nisikize vizuri. Tusicheleweshe mambo. Kamchukua mumeo umlete hapa. Nina shida na mumeo, kamlete mumeo hapa winji winji. Si unanielewa?
Mganga, mume wangu kuja hapa haitowezekana, ni ngumu. Hapo unavyoniona mganga, nina siku 3 nimepewa talaka.
Umepewa talaka?
Ndiyo mganga.
Makubwa unalo limekuganda nalo bibi linakusakama dendeng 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 dendeng. Sasa kama umepewa talaka mimi nanihusu nini? Eh?
Linanisakama kweli mganga, naomba unisaidie.
Ai! Maana kama talaka kila mtu kapewa. Hakuna mgeni wa talaka. Kwa hiyo kama umepewa talaka mimi nikusaidieje?
Mganga, naomba unisaidie kwa sababu hapa nilipo hadi wewe wiki yangu aliyenileta hapa nimegombana naye.
Mimi nataka ndugu yangu alinihusu. Nilichokuambia ndo hicho. Kamchukua mumeo mlete hapa. Ama umetaka mimi haya nihusu. Kama talaka kila mtu kapewa mumeo ndo mpaka nikaanza kazi ya uganga.
Sawa mganga, lakini naomba unisaidie. Mimi nampenda mume wangu.
Unampenda mumeo? Kamlete hapa. Sio unanielewa? Makubwa. Ananiogopa. Watu wengine wewe, sote ndio wa ubongo. Sasa kinachomtisha nini hapa? Lishakuchwea. Haya, una shida gani? Misezi kimya kama kawaida yako. Nyatu nyatu. Bwata.
Wewe si ulikuwa unataka kunijua mimi?
Ndio.
Sasa nimekuja kukuonesha kwamba mimi ni nani.
45 32.
100 kabisa.
Makubwa 100, mimi kabisa 32 nitakwambia chekelea nione mapengo. Mipua mano utafikiria samba.
Wewe nisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Usije ukajaribu kumsaidia Alistila na mwenzake Ibra.
Hata kwa mara moja. Yaani hata kwa bahati mbaya usije ukasubutu. Kwa sababu matatizo yao wameyasababisha wao wenyewe na wanatakiwa kuwajibika. Kwa hiyo kaa mbali na matatizo ambayo hayakuhusu. Kwa siku nyingine watakuwa wanaheshimu wanawake. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Unaonaje?
Sijaja hapa kama nakutania.
Unaonaje? Unaonaje?
Niko serious.
Unaonaje?
Sitanii, niko serious.
Unaonaje? Unaonaje?
Sijiji hapa kwa utani.
Unaonaje? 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 Unaonaje?
Unajua mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi sio mara ya kwanza kukuona, ila nadhani ni mara ya kwanza kuongea na wewe. Mimi nakupenda na nimekupenda sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uwe wangu. Basi tuanzishe maisha kama Mungu akipenda.
Kwani wewe una mke?
Mke nisidanganye, mke nilikuwa naye lakini kwa sasa sipo naye. Alikuwa na tabia mbaya. Alijaribu kuonyesha ubaya ubaya katika familia yangu, kwa hiyo mimi nilichofanya nikamtimulia mbali.
Kaka. Kwani umtimu?
Nilimtimua kwa tabia mbovu, kwa sababu wanawake wako wengi sana, hayuko peke yake, wanawake wako wengi wanatafuta hata pa kufia. Kwa hiyo karibu karibu kwangu uje ufia hata kwangu.
Kufa tena?
Yaani sina maana hiyo, yani kwamba tuishi kwa mpaka mmoja atakavyotangulia kumsika mwenzie, yani tuishi mpaka mwisho wa maisha yetu.
Sasa vitu kama hivyo si nategemea unatakiwa uje kwanza nyumbani.
Nyumbani kwenu? Hiyo ni muhimu. Unaishi wapi?
Nakaa hapo.
Mimi nilijua tu, mimi nilikuwa natania. Mimi nilikuwa natania. Mimi sio kwamba nilikuwa natongoza kweli, mimi nilikuwa natania. Nilikuwa natania.
Hivi kwa nini nyinyi wanaume huwa hambadiliki? Eh? Sasa wewe si umegoma kubadilika eh? Leo nimekuja kukufunza adabu.
Mimi naomba unisamehe, mimi nilikuwa natania tu. Mimi nilikuwa naongea, sijui mimi nimekutana na wazimu gani. Mimi nilikuwa najikuta tu naongea ongea. Mimi sio mimi, mimi nilikuwa natania tu.
Kwa sababu nimejitahidi kukubadilisha lakini naona hutaki kubadilika. Sasa leo nitakufundisha adabu.
Hapo nisamehe, mimi ndio yake.
Mimi ndio mjomba. Yaani mimi ndio mjomba. Mjomba ninapotaka langu lazima liwe, lazima liwe. Watoto wadogo nimewalea mimi mwenyewe wananishindaje hawa? Wewe umeona wapi tembo atashindwa na mkonga wake? Tembo ashindwi na mkonga wake. Ibra kaja hapa nimemjaza fitina, nimemshindilia fitina top. Kamwachilia mbali mkewe. Na ndivyo kwa nataka. Mimi hivyo ndivyo kwa nataka. Gorofa naliona hili hapa. Hili hapa gorofa. Hili hapa. Mafanikio bwelele kila hii kabisa. Mtoto alikuwa anafanya mambo yao mimi anakuwa magumu. Na ule mwendawazimu mwingine kule, nimemtia mikwala kutosha. Acha urafiki na ule mjinga mjinga. Kanisikiliza. Nimemfuatilia kimya kimya. Nimeona kamkataa. Kamkataa yani. Kamkataa live. Nishashinda. Ushindi chenje. Nishashinda. Gorofa lile kwa haraka haraka nilipata milioni ngapi? Ile floor ya kwanza ile yote nafugia kuku ile. Ile floor ya pili kule nalima viazi. Ni mafanikio haya hapa na yaona mafanikio haya hapa. Yaani kila nini nimeshinda.
Kwani wewe nani? Wewe nani?
Unataka kunijua mimi ni nani, si ndio? Basi utanijua. Hivi punde. Hivi wewe ni mjomba gani ambaye huna hata roho ya huruma? Yaani uko tayari kuangamiza ndugu zako kwa sababu tu ya mali ambazo hujawahi kuzitolea hata jasho.
Sio kwa mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini kwani mimi nimefanya nini sasa mimi nimefanya nini?
Sasa si umeshazoea kuwaumiza wenzako eh? Si umeshazoea kuharibu maisha ya watu? Sasa hawamu hii nitaharibu maisha yako wewe.
Maisha yangu mimi? Sasa mimi nimefanya nini? Nimefanya nini? Mimi nimefanya nini sasa? Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini sasa?
Huo mdomo wako ambao unajifanya unajua kuongea maneno mengi, sasa umeuponza. Kuanzia leo hutoweza kuongea chochote, ninakutia ububu.
Ububu? Sasa mimi nimefanya nini? Mimi usifanye hivyo bana.